Collecting opinions on the political heat in Kenya. And whom do we have here?
My name is Collins Kibet Koech, the current men's rep under the School of Agriculture and Food Science. Yes.
We have seen in the recent past senators going to discuss on issue about presidential extension from 5 years to 7 years, meaning if someone has to serve one term will be 7 years, then if it is a two-term president will go for 14 years. What's your opinion on this? Is it necessary with the current situation of the economy of Kenya?
For my own views concerning the extension of the term limit, I don't think it won't make any sense because I'm seeing this is non-comical, non-ridiculous, and also not making sense concerning the extension of the term limit. Because I don't think there is a chance that somebody who has gone for the first 5 years would make a change within the difference of 2 years. And so I'm not on that opinion to give my views for these people to extend the term limit.
Yeah, now that you are saying that it's not necessary because someone has been given a chance to work in 5 years and he cannot do things he didn't do in 5 years in 2 years. And we are seeing that now the opposition has gone into bed with the government, meaning that if this bill, this motion has been taken to parliament, automatically it will be approved. What's your opinion? Should these MPs and senators be supporting the government always, or should they have objection and work independently?
My view for the senators and the MPs is to take their action, and because these people have been elected and they are of sound minded, they should make their decision concerning on the allegations that they have been given by the government, and that should not make them make the worst decision for this government. I don't think having a puppet to just accept what has been told because of his or her own self-interest, that's not making sense at all.
Thank you. Who do we have here?
You are here with John Monari from the School of Agriculture.
Okay. What's your view on the Kenyan government trying to privatize public services and organizations? Like, for example, we've seen the Adani being brought in to take over JKIA, and we've been seeing NHIF has been scrapped off. Now we are bringing SHA, and I don't know, SHA or SHIF, whatever. What's your opinion on this? And if do it have benefits or do it have remedies to the country, its economy and people at large?
Okay, on the issues of Adani and the NHIF, I think there is something that is not good at all concerning this shifting of from one model to the another, in that it brings that there is something the government is trying to do that I think is not on the positive side or has negative views. It is something that is designed to benefit the side of those who are involved in those deals. For example, the Adani one, the speed at which things were done, you can see that something behind there is not working good at all.
Now that the government has introduced SHIF and SHA, the other day, I think it was a day before yesterday, we saw people going to the hospital and they produced their cards and yeah, they have registered into the new SHA, and then they are being told that they are not in the system. What is your idea on this? What should the government do to ensure? Because people are lacking medical services because of this.
You know, when you are changing from one model to the other, there are some factors you are supposed to consider. For example, I tried to go through that SHIF model and I saw that when you compare it with the NHIF one, when somebody had not been paying NHIF for at least 2 years, you are supposed to at least pay 3 years or 3 months and it will be active. But for the SHIF method, I think you are supposed to clear all the arrears in order for you to be served. So I think there is something there which is not good at all, and there is no that knowledge or public participation or engagement On the importance of the model.
Thank you.
Hello.
What's your name?
My name is Winfred Shem.
Today we are taking opinions on the political heat in Kenya and how it affects a common citizen. Now that we are talking about education sector, how does issues to do with the government deals, privatizing these public services, bringing impeachment affect education in a way?
I think the government should focus mainly on the new funding model to ensure that students are in school and education is accessible to everyone. Yeah.
Do you think the government is trying to divert the minds of Kenyans from issues affecting them like the new funding model into issues like impeachment?
Yes, I think so.
And what's your idea with this? Is it a good idea to do the impeachment of the deputy president, or should he be left to work and then the government joins hands to work to make sure that they achieve their promises that they gave to Kenyans during campaign?
I think whatever is done for the betterment of Kenyans.
Nina nani hapa?
Unaongea na mwanabiashara Frank Trusted Second Hand.
Naam. Kulingana na maswala ya uchumi, tunaona ya kwamba siasa, kuna mioto katika siasa. Tunaona ya kwamba serikali haijaongelea mambo na uchumi. Je, hii inaathiri aje biashara yako kama mwanabiashara wa kawaida nchini?
Bila shaka mambo ya kisiasa huwa inatutia tumbo joto kwa kuwa hatuwezi jua litakalotokea hapo mbeleni. Sababu kitu ambacho tunakiogopa sana ni kwamba baada, tuseme kwa mfano, wakiweza kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua, hatuwezi jua uchumi itaendeleaje. Wengine ukiona wakati wa maandamano yanaweza tokea, na hapo hivyo utaona pengine kutakuwa na mlipuko wa mioto, pengine watu wataanza kuwa na ghasia, ghasia ya kikabila, ghasia yote yote yale, kutakuwa na watu kutoelewana. Sasa mambo kama yanaweza affect, yanaweza athiri biashara yetu, kwa vile hata inaweza fika pahali waamua kutuongezea ushuru, kwa kuwa sasa tunalipa ushuru mingi sana.
Na kulingana na hayo tunajua kwamba mswada wa fedha mwaka wa 2024 ambao vijana wanaojiita Gen Z waliandamana na kusema kwamba hawaitaki, na serikali bado inaendelea kukusanya ushuru kutoka kwa wananchi na wanabiashara kama nyinyi, na tumeona rais jana akiwa kule jumba la mkutano ya KICC akiona mambo ambayo tunasema kwa lugha ya Kimombo small enterprise businesses. Je, wewe kama mwanabiashara, je, kulingana na vile hatuna mswada wa fedha, inakuathiri bado ama unaona ya kwamba serikali inaweza kuwa inakunyanyasa kwa kukusanya ushuru, lakini hatuna mswada wa fedha ambao inaonyesha kwamba hii pesa inaenda wapi na inatoka wapi?
Bila shaka inaniathiri kwa kuwa sina orodha maalum na sina pesa ambayo nimetenga vizuri ya kuweza kuwalipa wafanyikazi wangu, kwa kuwa leo hii tunasikia sukari imepanda, inabidi wafanyikazi wangu inafaa niwaongezee mshahara, lakini sasa siwezi nikaongezea, inabidi nimepunguza. Sasa inafanya tunakuwa kidogo, au wenye wanakodi manyumba au wenye wako na manyumba yao ya kukodi wanaongeza kodi, wanainua juu, inaathiri biashara yangu kwa kuwa sasa siwezi nikakuwa na ile mpango maalum ya kuweza kusaidia watu wangu na ya kuweza kuendeleza biashara yangu, nikijua bila shaka mwisho wa mwezi huu nitakuwa na pesa fulani, kiwango fulani nitenge kufanyia maendeleo, kiwango fulani nitenge kusaidia wanajamii na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo hawa wanarika hawa ambao wanajiita Gen Z walikuwa na haki sana ya kutetea uchumi, na kwa kuwa inawaadhiri kila mara, hata mimi nimeathirika. Yeah. Ukiangalia leo utaleta nguo zako nikuoshee na shilingi 30. Kesho tunasikia sabuni imepanda, inabidi nikuoshee na 40. Bure nitaanguka kiuchumi. Leo utakuja nikupee loan riba ambapo nitakupea asilimia ya 35. Kesho ukikuja Nitakwambia hapana, si asilimia 35 tena, ni asilimia 40. Na hiyo itafanya hata upoteze imani kwangu. Kwa hivyo itafanya biashara yangu iendelee kufifia na kuanguka na kuzoroteka zaidi, na bila shaka itafika pahali niamue nitimue wafanyikazi wengine.
Asante.